السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, ikiwa tunaendelea na darsa yetu alladhi yataallaqu bialami aljinni wa shaitan, darsa ambayo inafungamana na ulimwengu wa majini na mashaitani, na ikiwa katika mzunguko wa darsa hiyo tumeanza na albabun khawf min ashirk, babul khawf min ashirk. Tumeanza kuzungumzia mlango wa kuogopea na kuihofu shirki, lianna shirka dhulmun adhim kama qala Allah ta'ala, kwa sababu shirki ni dhulma na kiza kilichokuwa kikubwa mno, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anazungumzia Abdu Saleh Luqman. Luqman alikuwa ni miongoni mwa waja wema, na nyasia ambazo kwamba Luqman alimpatia mwanawe. Luqman alimwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah, e mwanangu usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Akamwambia, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Maneno haya ni maneno ambayo anatakiwa kila mzee wa nyumba, kila mzazi, kila msimamizi wa boma awahusie watu wake, ahusie jamaa zake, na ahusie bibi yake na wanawe, kwani siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia malaika, uhshuru alladhina dhalamu wa azwajahum wama kanu ya'budun min dunillah fahduhum ila siratil jahim. Suratu As-Saffat. Mwenyezi Mungu atawaambia malaika, uhshuru alladhina dhalamu, wakusanyeni pamoja wale waliodhulumu. Wa dhulm, na dhulma iliyonukuliwa kwenye aya hii ni sawasawa na dhulma iliyonukuliwa kwenye aya ya Luqman alipokuwa akimwambia mwanawe, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya ushirikina wa aina yoyote ni dhulma kubwa hiyo. Mwanangu, usitekeleze ushirikina, ikiwa ni shirki ya hirizi, ikiwa ni shirki ya sanamu, ikiwa ni shirki ya kuabudu kaburi, ikiwa ni shirki ya albadiri, ikiwa ni shirki ya falaki, na watu waepuke shirki hiyo. Mwenyezi Mungu akinukuu tena dhulma hiyo akiwaambia malaika, uhshuru alladhina dhalamu, enyi malaika wakusanyeni wale waliodhulumu, bimaana wale walioishi na ushirikina duniani wakusanyeni. Wakusanywe waende wapi? Na je, wakusanywe peke yao? Allah anasema wa azwajahum, wao na wake zao. Subhanallah.
Yaani wanaume wa kishirikina wakusanyeni pamoja na bibi zao, wakusanyeni pamoja nao. Sasa mwanamke wa Kiislamu aliyekubali la ilaha illa Allah na akawa anaishi na mchawi kwa sababu eti mume wake amezaa naye, baada ya kulitambua hilo na afahamu kwamba siku ya Kiyama atafufuliwa pamoja na mume wake mshirikina. Na mwanamume wa Kiislamu aliyeikamata la ilaha illa Allah barabara, hatimaye akajazunduka ya kwamba mke wangu ni mtu alimbwata, yeye daima ni mdawa mdawa na yeye, na kisha asimpige talaka yake, na afahamu kwamba bwana huyu pamoja na sala zake atakusanywa pamoja na mke wake mshirikina. Mwenyezi Mungu aliposema ndani ya aya hii, uhshuru alladhina dhalamu, enyi malaika wakusanyeni wale waliodhulumu duniani, walioishi maisha ya ushirikina duniani, wa azwajahum, pamoja na bibi zao. Hii ni aya ya Qur'an. Wama kanu yaabudun, tena sio wao peke yao, pamoja na vile walivyokuwa wakiviabudu. Kama walikuwa wakiabudu makaburi, kama walikuwa wakiabudu sanamu, kama walikuwa wakimwabudu jini, kama walikuwa wakiabudu chochote, Mwenyezi Mungu atasema wafufueni pamoja, waleteni pamoja wao na wake zao. Wama kanu yaabudun, na vile walivyokuwa wakivielekezea ibada zao. Min dunillah, vile walivyokuwa wakiviabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hao masubiani ndio waliowasukuma wao kuabudu, waleteni hapa. Ikiwa hao rohani walidai kwamba ni wa ukoo, wakusanyeni waje hapa. Fahduhum ila siratul jahim, kisha Allah akawaambia malaika, wasindikizeni, waelekezeni mpaka njia ya motoni. Hizi ni aya ndani ya Qur'an. Ndiposa tukaweka nia safi ya kwamba tukumbushane alamul jinni wa shaitan ala dhawi alkitabi wa sunna, tukumbushane habari za ulimwengu wa majini na shaitani juu ya mwangazo wa Qur'ani na Sunna. Tuifahamu Qur'ani inatuambia nini juu ya mashaitani wa kijini, Qur'ani inatuambia nini juu ya mashaitani wa kibinadamu, na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama zinatuelekeza wapi? Je, zinatuelekeza kuishi na marohani? Je, zinatuelekeza kuishi na masubiani? Galla, sio hivyo. Sasa ni lazima jamii ya Kiislamu ikumbushwe masala hayo ili Waislamu hawa wawe kama mfano wa Luqman al-Hakim. Luqman al-Hakim alipomwita mwanawe na akamwambia, ya bunayya la tushriki billah, e mwanangu, wasia nakupa mzito, usijaribu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna yoyote. Leo hebu tujiulize sisi Waislamu hapa tumezaa, alhamdulillah, tushawahi kuwaita wana wetu na tukamwambia mwanetu, we usimshirikishe Allah? Sio sisi leo maswali makubwa tunayouliza, huyo bwana anayetaka kukuoa ana kazi gani? Si ni maswali ya wazazi haya na family kwa jumla, wajomba, mashangazi wanamkatisha binti yao, mwana wao, huyu jamaa, huyu kijana ana kazi gani? Kwani anaolewa na kazi huyu? Hii kazi akishafutwa huyu bwana, bimaana mtoto wenu arudi nyumbani. Hii biashara ikifa, bimaana mtoto wenu arudi nyumbani.
Inamaanisha hivyo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anauthibitishia ulimwengu na walimwengu akiwaambia, wa fi samai rizqukum wa ma tu'adun fa rabbi samai wal ardi innahu lahaq innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Ikiwa mtamshirikisha Allah kwa sababu ya riziki, ikiwa mtamkufuru Allah kwa sababu ya maisha, basi kumbukeni, wa fi samai rizqukum wama tu'aduna, mbinguni, sio ofisini kwenu, mbinguni, sio dukani kwako, la, mbinguni. Allah anasema na mbinguni ndiko kuna posho lenu, ndiko kuna riziki zenu, ndiko kuna chakula chenu na kila kitu chenu. Wama tuadun, na vile mnavyovihitajia katika maisha yenu. Kwa hiyo jukumu la mwanadamu kwake ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau kana ibn adama, lau angelikuwa mwanadamu yahrubu min rizqihi, anaikimbia riziki yake, sio anaikimbilia, anaikimbia riziki yake. Ile riziki inakuja, wewe unatafuta chochoro, unakwepa. Hiyo ndio maana maneno haya, kama yahrubu min almauti, kama vile mwanadamu anavyokimbia kifo. Lau ingelikuwa mwanadamu anaitoroka riziki yake kama vile ambavyo kwamba anakitoroka kifo. Tukigonjeka sote, kila mmoja mbioni, kila aina scanning itafanywa ili apate tiba muafaka, aweze kupona maradhi yake asife, si ndivyo? Sasa Mtume anasema lau ingelikuwa huyu mwanadamu anakimbia riziki yake, sio anaikimbilia, la, anaikimbia riziki yake kama anavyokikimbia kifo, la adrakahu rizquhu, basi na afahamu kwamba riziki yake ingemkuta, riziki yake angeliipata, kama yudrikuhu almautu, kama vile kifo kinavyomkuta hata kama anakimbia. Innal mauta alladhi tafirruna min fa innahu mulaqikum. Allah anamwambia Mtume, qul, e Muhammad, sema, innal mauta alladhi tafirruna minhu, hakika ya kifo ambacho kwamba nyie daima mnakikwepa mbioni, kila mmoja hataki habari ya kufa. Fa innahu mulaqikum, kumbukeni, fahamuni, kuwena hakika mauti mtakutana nayo, hayakwepeki shekhe. Thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada, kisha mauti hayo mkikutana nayo mutarejeshwa sasa kwa yule mjuzi wa mambo ya wazi na yaliyofichika, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, kisha Allah atawafungulia habari zenu, atawaeleza mambo yenu yote mliokuwa mkiyatenda. Kwa watukufu Islam, Luqman anamkhofisha mwanawe, anamuhusia mwanawe juu ya swala zima la ushirikina, kwa sababu shirki min sab'ati almubiqat, ni moja kati ya yale madhambi saba mazito ya kudidimiza, ya kuangamiza. Ikiwa leo imekuwa shirki kwetu ni kama maji ya kunywa, mwanamke akiongezewa mke anaenda kwa mganga wa kienyeji akamlaze mumewe. Akifika nyumba ya pili mashine hazifanyi kazi, akirudi kwake anaoperate. Hii ni masala ndugu zetu wanao. Ustadhi bwana, mimi nikienda kule bwana mambo hayapo shekhe, nalala mpaka asubuhi. Lakini kurudi kule kwa kwanza bwana, mashine zimefunguka masaa 24 sipumziki. Kuna nini hapa?
Unashangaa. Ama wengine wanakuja wanakuambia, ustadhi, ninachokitaka mimi yule mke aliyoongezwa kama kuna uwezekano aachwe. Kazi hii ni ya nani? Ni kazi ya shetani. Mwenyezi Mungu anasema wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra. Kwa hiyo mashetani wa kijini walifuata mambo ya makosa katika ufalme wa nani? Wa Suleiman. Wakabeba majambo ambayo kwamba hawakuruhusiwa kuyabeba, wakawa kazi yao yuallimuna an-nasa sihra, majini wakawa wanafundisha wanadamu uchawi. Lakini uchawi huu wa kwanza wa madhara ilikuwa ni taalimu gani? Ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Taalimu kubwa nzito ya washirikina na wachawi ni kufarakanisha na kuachisha na kuvunja ndoa. Kwa hiyo akisimama mtu eti ni mwalimu, kazi yake ni kufarakanisha ndoa, huyu ni sahir kadhab, ni mchawi, na ni kazi ni amalia ya kishetani. Kwa hiyo anakuja mtoto wa kike, ustadhi, mume wangu kashaongeza, kama inawezekana waachane. Da, lishanikuta hili hata umwezi ujaisha. Wadada wengine wametoka mjini baada ya kufunga safari kutoka Nairobi wakaja Mombasa wakodesha hoteli, wanasema tumekuja hapa wiki nzima tunatafuta ndugu. Uzuri wakashukia ofisini kwangu, wanataka waachanishwe baina ya mume na mke wake. Nikamwambia mimi si shetani, hiyo ni kazi ya mashetani. Kwa hiyo watukufu Islam, Luqman al-Hakim anamuhusia mwanawe, ametazama ulimwengu wa dunia na machafuko ya ulimwengu, akamwambia mwanawe, ya bunayya, e mwanangu, la tushrik billah, ukitaka mafanikio usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka ibada zikubalike, epuka jarima la shirki. Inna shirka la dhulmun adhim, kwa sababu ushirikina ni dhulma nzito. Watukufu Islam, ndio pale tukasema waqad hadhara Allahu al-anbiyaa ma'a manzilatihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaonya manabii, aliwaonya mitume pamoja na vyeo vyao, ya kwamba huyu ni mtume, ni miongoni mwa ulul azmi mina rusul, ni miongoni mwa wale mitume mitano bora kabisa, lakini Allah anauonya, anaupatia onyo utume huo na mtume huyo juu ya ushirikina, ya kwamba hata kama wewe ni Muhammad alayhi salatu wassalam, hata kama wewe ni Ibrahim Khalilullah, kaa mbali na mlango wa shirki. Mwenyezi Mungu anasema inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah, alikuwa huyu Ibrahim ni sawasawa na umma unaomcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya imani aliyobeba sawa. Shakiran li an'ami, tena Ibrahim alikuwa akishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ijtabahu wa hadahu, Mwenyezi Mungu alimchagua na akamuongoa kabisa kabisa Ibrahim, pamoja na sifa zote hizi kwamba Allah alimchagua Ibrahim na akamuongoza, lakini alimtahadharisha juu ya ushirikina.
Sembuse sisi, Mungu analinda na ujilindi. Hii ndio misemo yetu, si ndio? Misemo ya watu wetu, si ndio? Misemo ya haujapatikana. Yote haya ni kwamba hajapatikana huyu. Wakishakuona kila siku, jamani, acheni haya, tuepukeni haya, tutafute salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema nini? Hajapatikana. Wafanya mchezo na madigo yule, yaani wanaona kitaja mdigo ametaja kitu kizito kabisa, yaani hapo anaona ametaja jambo gumu. Lakini tuitazame Suratul Hajj, Mwenyezi Mungu aliposema inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anawapatia security wale walioamini. Yaani ikiwa wewe umebeba bidhaa ya imani, umeibeba tauhid khalis, una ahadi ya Allah kwamba Mwenyezi Mungu anakupatia ulinzi. Lakini ikiwa bado unayumba yumba, una shaka juu ya imani ya Allah subhanahu wa ta'ala, ulinzi unakaa kando. Kwa hiyo ukijaza moyo wako imani ya Mola subhanahu wa ta'ala, unaingia kwenye mduara wa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahadi gani? Inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, ya kwamba hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anawapatia ulinzi waliokuwa na imani, ulinzi maalum unaotoka kwake. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, wa inna Allaha ala nasrihi laqadir. Kisha Allah anasema na hakika ya huyo Allah juu ya nusra yake na ulinzi wake ni muweza, ulinzi wake haushindwi. Jeshi la Allah halina mchezo. Allah akupatia malaika wa kulinde, hatari. Ndio pale wanarudi, yule bwana si mzuri yule, mtazameni, angalieni vizuri, ukienda pale enda vizuri. Ni nini? Kwa sababu umeamka alfajiri mapema ukamwambia Allah, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bidhikri, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Umesoma dua baada ya kuamka na kisha ukasema Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, mpaka mwisho. Mtume anasema atakayesoma aya hii, Ayatul Kursi, lam yuqarribuhu shaytan, shaitani hakurubii kabisa siku ya mwezi. Na mchawi amalia yake ni amalia inayokwenda kwa shetani. Kwa hiyo mwanga hawezi kusongea kwako, wala mchawi wala jini kabisa. Unaposoma nini? Ayatul Kursi mara moja tu. Kisha Mtume akasema mwenye kuzisoma aya tatu za mwisho Suratul Baqara nyumbani kwake mara tatu, ukasoma mara ya kwanza, ukazirejelea mara ya pili, ukazirejelea mara ya tatu, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir, mpaka mwisho amara rasul, mpaka mwisho fansurna ala alqaumi alkafirin. Ukarejelea aya hizi tatu mara tatu nyumbani kwako. Mtume anasema nyumba hii kama kuna sheitani wa kijini atatoka ende zake, na kama atakuingia haingii tena. Siku tatu hakuna anayekaribia.
Kisha Mtume akasema, albaitu, nyumba ambayo yuqra fihi alquran, inasoma ndani yake Qurani, tatarai minas samaa. Mtume anasema inaonekana mpaka mbinguni, inang'aa nuru mpaka mbinguni. Tatarai minas samaa, inang'aa nyumba yako kwa nuru mpaka mbinguni inaonekana. Kama tatarai nujuma li ahli al-ard, kama zinavyoonekana nyota kwa watu wa duniani. Kama vile tunavyotazama mbinguni kwa ziona nyota. Sasa nyumba yako Muislamu ikiwa inasoma Qur'ani inaonekana mbinguni kama sisi tunavyoziona nyota. Bimaana iko chini ya ulinzi na himaya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume anasema, iqra'u suratul Baqara, enyi Waislamu, enyi waumini, isomeni suratul Baqara daima ndani ya nyumba zenu. Kwa nini? Fa inna albayta, kwa sababu nyumba ambayo tuqra fihi au yuqra fihi, inasoma suratul Baqara ndani yake, yafirru minhu shaytan, shaytan anakimbia ndani ya nyumba hiyo. Kisha akasema sahaba, inna akhadhaha barakatun, hakika hii sura kuishi nayo na kuifanyia kazi na kuisoma ni baraka, ni neema, ni fadhila ndani ya nyumba yako. Wa tarkaha hasaratun, na kuitupilia mbali na kuiacha ni hasara. Wala yastati'uha albatala, wala mtu muovu haiwezi kamwe. Akasema albatala ay as-sihru, asahir, mchawi na uchawi hauwezi kuhimili sura Baqara, unakwisha. Watukufu Islam, manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, waqad hadhara Allahu al-anbiya ma'a manzilatihim, Mwenyezi Mungu tayari aliwahofisha manabii wake na mitume wake juu ya jambo zima la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na manzila yao na cheo chao, lakini akawaambia, jamani, mkikurubia jambo hili hatari, matendo yenu yamekwisha kuharibika. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema walau ashraku, alitaja manabii wote hapo kwenye juu ya hizo aya. Kisha mwisho Allah akasema na hao manabii lau wangefanya ushirikina, lau wangekuja na jarima la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna yoyote, la habita anhum ma kanu ya'malun, yangebatulika kwa wao yale yote waliokuwa wakiyatenda. Hebu tuipigie mduara mwekundu aya hii na kipande cha aya hii. Hawa ni manabii shekhe, sio mjomba wako, sio sangazi yako, sio mjomba wangu mimi. Ni manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, naye anawaambia hivyo. Je, sisi eti mtu amekufa na mashukashuka yake ya mapepo, amekufa na maazimazima yake na mabadili yake, kisha hatuoni haya, tunasema Mwenyezi Mungu amweke pahali pema peponi. Pepo ya nani? Na hivi hatuogopi sisi? Hivi hatuna haya kwa Mwenyezi Mungu sisi? Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad alayhi salatu wasalam, ma kana linnabii walladhina amanu, haiwi kabisa kwa nabii na wale walioamini. Sikiliza aya hii ya kwamba hakuna siku itakuwa hii wala itakubalika kwa nabii kwanza na wale walioamini, an yastaghfiru lilmushrikin, kuwatakia msamaha washirikina. Jambo hili marufuku kabisa, haramu kwa manabii.
Na hata waliobeba imani kuwa ni makosa kumwambia Allah msamehe, wakati tunamuona mahirizi ndio tunayakata sasa, ameshakufa. Ndio lete wembe basi, lete wembe, chukua kijembe, kata kati mahirizi yote, mzikeni nayo basi. Kisha ati mwalimu anaitwaga hapo aje asalishe swala ya jeneza, kisha akazike, na baada ya kuzika maiti nafukiwa pale, yeye anasimama kitabu chake kimemwagiwa rangi rangi, sijui rangi ya viazi wala nini, anasema nini? Ya fulani bin fulani, ewe fulani mwana wa fulani, yatika malakani, sasa hivi watakujia malaika wawili, fala yurhibaka, wasikuogopeshe, wala yufziaka, wala wasikutishe kabisa. Ndugu zangu, hebu tuulizaneni fahamu huko. Pasimame askari tu pale na uniform zake, anakuja kusali, lakini yuko full combat. Nyie mtakuwa na utulivu hapo? Iwe ni askari polisi ama ni KDF, lakini mwenyewe ni Muislamu, ameshuka na uniform zake, yuko msikitini aswali, hajapata mtu. Kwanza sauti itabadilika, yule anayezungumza atabadilisha sauti, si ndio? Na nyie nyote hamtaangalia tena mimi, kila mmoja atageuka mwangalia anaenda wapi, afuata nini huyu. Alafu ati kimwalimu kimesimama kaburini na kudanganya. Ni uongo si uongo shehe? Hata nakwambia sasa, wewe tayari kuswali hukusali duniani, umekufa na melizi yako, umekufa na marani wako, umekufa na mashuka yako. Anakuambia kwa uongo, e fulani mwana fulani, sasa hivi watakuja malaika wawili. Ehe, malaika wake tufanye nini sasa? Fala yurhibaka, wasikushtue, wala yufziaka, wala sikuogopeshe kwa ngangari. Lakini Allah anatuambia ndani ya Qur'ani sura Ibrahim, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Hii aya imewekwa wapi? Tena vile hawana aya, hawana aibu, wakishasema maneno yote haya, hii aya imo ndani ya vitabu vyao, lakini maskini hatujui Kiarabu. Talqin wanayosoma wale jamaa, hii aya imo ndani, maana yake ni wanakuambia wewe umekufa. Sikiliza sasa, umekufa hauna swala, umekufa mshirikina. Sasa sikiliza maneno haya, yuthabbitu Allahu alladhina amanu, mwanasha wa Kasimu, Kasimu wa Hamadi, Mwenyezi Mungu anawapa thabati, anawapa imara, anawapa msimamo waliokuwa na imani duniani. Hapo sasa Mwenyezi Mungu anawaondolea hofu waumini kupambana na malaika kwenye maswali, na huko amekwambia usiogope. Bilqauli thabit, Mwenyezi Mungu anawapatia kauli ya thabiti walioamini, wanaondoka duniani wakiwa ni Waislamu wa kweli, na wakifika kaburini Allah anapata thabati, wajibu maswali kisawasawa. Kisha wayudhillu Allahu dhalimin, na Mwenyezi Mungu daima yeye huwatelezesha madhalimu, huwasauzisha washirikina waliokufa nje ya imani. Hapa hawana chao tena. Mbona unamwambia siogope? Kumbe unajua unafahamu hana chake huyu. Wayafalu Allahu ma yasha, na Mwenyezi Mungu anafanya atakalo, haambiwi hapo. Hapo sasa ni wewe na Mola wako jamani. Watukufu Islam, Luqman anamwambia mwanawe la tushrik billah, usimshirikishe Allah jamaa, kwa sababu inna shirka la dhulmun adhim, ushirikina ni dhulma kubwa. Na huku wayudhillu Allahu dhalimin, Mwenyezi Mungu huwatelezesha, huwakosesha waliodhulumu, walioishi duniani wakiwa washirikina. Hapa Man rabbuka, hakuna jibu. Ma dinuka, hakuna jibu. Man nabiyuka, hakuna jibu. Lakini Allah anawapatia thabati waumini. Hapo ndio watasema rabbi Allah, hapo ndio watasema rabbi Allah bitawfiqi min Allah, kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio uwerevu wao, sio kwa sababu eti walisoma sana duniani. Watukufu Islam, kwa nini tuizungumze shirki? Kwa sababu ni bidhaa muhimu ya Ibilisi anayokwenda mbio kuitangaza kwa jamii. Washirku fi hadhihi al-umma, na shirki kwenye umma huu wa Muhammad alayhi salatu wassalam, akhfa, imejificha mno, imeenea mno, min dabibi namla, zaidi ya barabara ya mdudu chungu, zaidi ya barabara aliyokanyaga mdudu chungu. Mdudu chungu anapopita unaona alipokanyaga, unasema hii ni waya wa mbele, huu ni wa nyuma, huu ni wa mbele, unasema hivi. Sasa ushirikina uko deep kama mfano wa barabara, zaidi ya barabara. Unaweza kuwa unaishi maskini wa Mungu, kumbe ushamshirikisha Allah kitambo na hujui. Ndio sababu tunatakiwa kuifahamu shirki ili tuzilinde ibada zetu, ili tuzichunge ibada zetu, ili tuzichuje tukazikute mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema akhfa min dabibi namlati sauda, shirki kwenye umma huu imejificha zaidi ya barabara ya mdudu chungu, tena aliyekuwa mweusi. Fi safati sauda, aliyekanyaga kwenye jiwe jeusi, jabali jeusi. Fi dhulumati leili, tena kwenye usiku wa kiza. Mchungu mwenyewe mweusi alipokanyaga ni juu ya mwamba mweusi, tena usiku wa kiza tititi au totoro, si ndio? Je, unaweza kuona kweli alipokanyaga mdudu huyo? Inamaanisha inatakiwa Waislamu wawe hadhir, wawe macho, wazingatie, wakae, watafute ni nini ushirikina ili wajue. La sivyo utafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawe sasa hatari siku hii, kwani Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ndani ya Qur'an, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, na tutakuja kuziendea matendo ya watu waliotenda, juhudi ya watu walizofanya, harakati za hapa na pale walizozichuma za mema zote, anasema tutakuja kuzikusanya tuziendee. Wazifanye nini? Allah azifanye nini? Faj'alnahu haba'an manthura, tuzipigilie mbali, tuziporomoshe ziwe kama mfano wa vumbi lenye kuruka. Hakuna tena sala, hakuna tena zaka, hakuna tena sadaka, hakuna tena thawabu za Qur'an uliyosoma, hakuna tena tena, hakuna, kwa sababu ya jambo moja la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana ya neno habaan manthura, haba kwa lugha ya Kiarabu neno hili ama jina hili ni vumbi, lakini vumbi maalum, sio vumbi lile la pikipiki imepita mbio, kia watu vumbi, sio vumbi hilo. Vumbi sio la gari imekwenda mbio imerusha mavumbi ukasema ni vumbi hilo. Hilo Waarabu wanasema ghubar. Lakini ikija neno habaan daqiqun min al-ghubar, ni lile vumbi la kujificha halionekani kwa macho yako. Panapokuwa nyumba imetoboka kwa bati, kuna sehemu ya msumari imetoboka kule juu, mwanga wa jua ukapita ndani ya nyumba, katikati ya mwanga ule watu wanaona nini? Tunaona vumbi, eh? Lakini ukishaondoa macho yako kwenye mwanga huu, ukiangalia kando, vumbi uliona? Haulioni. Sasa habaan ni vumbi hilo ambalo huwezi kuliona kwa macho ya kawaida mpaka kuwe na msaada wa kitu fulani.
Mwenyezi Mungu atayaporomosha kabisa, usiweze kuyaona hata alama yake. Sasa waonaje hasara hii wakati umesali miaka 60, umefunga miaka 60, umesoma Qur'ani kwa juhudi usiku kucha miaka 60? Hakuna budi kuifahamu shirki hii tuiepuke, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaonya na kuwatahadharisha manabii wake, tena wale manabii kwa sababu ya vyeo vyao, min alwuqu'i fi shirk, juu ya kuingia kwenye ushirikina. Allah aliwaonya manabii wake juu ya kuzama ushiriki kwenye ushirikina, wahashahum dhalika, na akawahofisha kweli kweli juu ya jambo hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika, e Muhammad, tunakupatia habari, tunakupatia wahi, na habari hii na wahi huu tunapatia manabii wenzako waliokuwepo kabla yako. Wasia gani na habari gani? La in ashrakta la yahbatanna amaluk, kama utamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kumbuka matendo yako yatakwenda kuharibika na kubatilika. Muhammadun alayhi salatu wassalam. Allah anamwambia mtume wake salamu hizi na wahyi huu mzito, ya kwamba pamoja na ibada hii mpaka miguu inafuriana inavimba. Akianukuu haya Aisha radhiallahu anha alipomwona mtume anasimama visimamo vya usiku mpaka miguu inakuja inavuka, kashangaa, anamwambia nini tena bwana, wewe umesamehewa ma taqaddama wa ma taakhara min dhanbi, yale yaliyotangulia na yaliyochelewa katika dhambi zako, tayari Firdausi iko kwako, wewe ndio kila kitu bwana, mbona unajitesa kiasi hiki? Mtume anamwambia mke wake, awalam akuna abdan shakura, kwani Aisha unataka mimi nisimshukuru Allah? Angalia shukurani, miguu inavimba, shukurani ile Mungu asante, anafurahi nini? Miguu. Sisi leo tushawahi kusali mpaka miguu ikafura? Tushawahi kusimama usiku kisawasawa? Ikizidi tunaotea mpaka kwenye ibada. Waislamu wanaotea siku ya Jumaa, anasubiri khutba ya pili ndo anakuja msikitini, anajua po dakika 5 6, aqim sala. Hatari. Wakati wa tarawih unapata waumini wamekaa, Waislamu wamekaa hapa, imamu anasoma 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 mpaka akiona isaundi ile ya kufunga rakaa ataka rukuu, watu wanaruka mbio wanakuja kwenye rakaa. Unamchezea nani? Hii sherehe hii wanamfanyia nani? Hawaswali tarawih, anasubiria. Ndio kuna imamu mmoja alisoma aya chache rakaa ya kwanza kisha rukuu. Jamaa wakajiambia wakajipiga papo kwenye rakaa ya kwanza. Alipoinuka rakaa ya pili kawapigia double, kaunganisha kisomo cha kwanza na cha pili pamoja kwenye rakaa moja. Sasa unakuja sala wewe zako, huwezi. Sasa utukufu Islam, Mtume anamwambia Aisha, awalam akuna abdan shakura, kwani unataka mimi nisiwe mmoja wa wale waje kumshukuru? Pamoja na shukurani miguu inavimba, Mwenyezi Mungu anamtahadharisha juu ya shirki, ya kwamba miguu na ivimbe kabisa kabisa, lakini usijaribu kunishirikisha kamwe, utavunja kila kitu. Leo sisi inakuwaje? Watu wanakufa kwenye vikao vya shirki, watu wanaangamiza nafsi zao kwenye ushirikina, kisha wakifa wanasaliwa, Wanaoshwa, wanazikwa Kiislamu. Hatari. Mtume anaambiwa na Allah, ma kana linnabii walladhina amanu, haikubaliki kamwe kwa nabii yeyote na wale waliomwamini mtume na Mwenyezi Mungu, an yastaghfiru lilmushrikina, kuwaombea msamaha washirikina, haipo hiyo. Ukishaona mjomba wako amekufa hasali, hakuna. Ukishaona mshangazi yako alikufa ni mchawi, hakuna, hakuna. Wewe unafahamu hasa huyu bwana alikuwa akiruka huyu, watu wafunga sala, Akbar, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Kwani Mungu kipofu nini wewe? Asamee mchawi? Hakuna shekhe, wala usijisumbue. Tafanyaje bana, talaumiwa bana. Alitangulia mtume kulaumiwa, walitangulia masahaba kulaumiwa. Sahaba radhiallahu anhu anamwambia mama yake, we mama we, mie nimeshaingia sasa kwenye haki dini ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wewe umeamua kwa juani eti kwa sababu mimi nirudi nyuma niache dini yangu. Wallahi ninatamani mama yangu ingekuwa na roho 100, sio roho moja, 100, itoke ya kwanza, itoke ya pili, itoke ya tatu, nami siache dini yangu kamwe. Leo sisi mzazi wako, mzazi wako, mzazi ana mipaka yake, pamoja kwamba Allah alimpatia cheo kikubwa, lakini Allah huyu huyu anasema nini? Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, na kama wazazi baba mama watakusukuma kunishirikisha mimi, watakuforce uje kwenye ushirikina. Sasa hata kama utakuja basi mchango wako jamani. Allah asema fala tut'u, hapo siwasikize kabisa, kuna toa. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, lakini kaa nao kwa wema kwenye dunia. Akitaka unga sima mnunulie, hana sukari mnunulie, hana leso mnunulie, lakini sasa nataka ile shuka yangu ya chini Simba ilipotea, nataka nyingine, hapo usifanye. Basi nyumbani kuna tiba huku ya familia mzima, tunafunga boma, usifanye. Kumekuja sijui nani nani atoka Pemba, Sumbawanga huko, kuna tiba ya kijiji kizima, watu wanatolewa vitu vyote vilivyowekwa huku, mchango ni 500 500 kila kitu, usifanye. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, na kaa nao hawa wazazi kwenye dunia kwa wema. Wattabi sabila man anaba ilai, kisha wewe mtoto sasa, Mwenyezi Mungu anakupatia barabara, fuata njia ya wale watu waliotubu kwangu. Njoo msikitini kwa wenzako sasa. Wamekutupa jamaa, hawakutaki tena kwa sababu umeshika dini. Anakuambia watabi, Muislamu, fuata ndugu zako msikitini huko. Ilayya marji'ukum, kwangu mimi nyote ndio marejeo yenu. Wazazi wako watakufa waje huku, wewe mtoto utakufa urudi huku. Fa unabbiukum bima kuntum ta'malun, alafu nitakuja wasimamisha baba wako huyu, mama huyu, mwenyewe uko hapa, niwaambie sasa mlifanya nini duniani, niwasomee kitabu sasa. Ndio pale anasema yauma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Siku hii ambayo Mwenyezi Mungu anataka kuweka pamoja wahabarishe, afungulie habari kamili. Anasema siku hii watakimbiana, mtu atamkimbia nduguye, mtu atamkimbia kaka yake mbio, hataki kumwona. Wa ummihi wa abihi, Na mtu atakuja mkimbia mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, na rafiki yake. Hapa sahiba ni mke, na rafiki aliyetajwa hapa ni mke. Utamkimbia mkeo na wanao, shekhe. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kila mmoja siku hii ana jambo limemshughulisha. Nafsi, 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 kila mmoja roho yangu, roho yangu, roho yangu. Jamani, sina tena, sitaki presha na mtu, sitaki tafashi. Kila mmoja nafsi, nafsi. Kwa hiyo ikiwa hali inakuwa habari nzito kama hii, wazazi wafanyieni wema na tufanyie wema sote kwa jumla, lakini wasitusukume kwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja, kabla nilizungumze hili, kwanza tangulize inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, liannaha musiba, kwa sababu ni msiba mzito. Natanguliza inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuna binti mmoja, ninaposema binti ni mtu ambaye kama kashazaa, ni mtu na maisha yake, amefika ofisini kwangu, tukazungumza naye vizuri, tukamwelimisha tauhidi vizuri, mpaka anakubali, akaleta mashuka yote aliyokuwa nayo mapema, yote akaja nayo majini, tukaweka pale ofisini, kisha baadaye tukachoma moto, tukaanza kumfanyia tiba. Kwa taufiki ya Allah akawa vizuri, lakini aliporudi nyumbani akaeleza habari hizi kwa mama yake. Mama yake akamwambia, hizo nguo kazichukue, kama uzitaki niletee mimi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akarudi tena binti huyu ofisini kwetu, ustadhi, zile nguo mama amenituma, akamwambia tuzichoma moto, hazipo. Sasa nitafanyaje na mama amezitaka? Nikamuuliza, sasa utakwenda motoni mama yako? Akanambia, ustadhi, kama kwenda motoni pamoja na mama sawa. Kama ni kwenda motoni pamoja na mama yake sawa. Ndio sababu kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaani kama yeye ataenda motoni pamoja na mama yake, asema sawa. Nikamwambia basi msiba uliopo kwa zile shuka tulizichoma. Kwa hiyo nendeni mkaende motoni mama yako, lakini sasa turegeshi. Sisi tutazitia moto, tutaziregesha vipi? Kwa hiyo ikiwa mzazi anakusukuma kwenda motoni, Allah anatuambia fala tuti'uhuma, hapo hakuna taa tena. Mtume anasema la ta'atu al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kuwatii viumbe kwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna. Lakini mafundisho ya Qur'ani na Uislamu, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, wazazi kaa nao kwa wema duniani, waangalie mahitajio yao. Amegonjeka, mpeleke hospitali, si hospitali mtafutie visomo vya kisheria. Amekataa visomo za katiba za kishirikina, achana naye. Hapo alipofika mama peke yako. Mimi ukitaka hospitali ruqya, hospitali ruqya, hautaki ruqya, nenda peke yako, mimi sipo, hakuna mchango wangu, hakuna jarima hapo, hakuna kosa tena. Ilayya marji'ukum, Allah anasema kwangu mimi nyote mtarudi. Hauna radhi, mimi si mwanangu fi dunya wala akhira. Wanasema hivyo wenyewe, wewe si mwanangu duniani na akhira, mimi si mwanao. Kwa hili basi ni sawa, lakini mimi natambua mama ni wewe, natambua baba ni wewe, si ndivyo? Lakini malasifu shadid, masikitiko yaliyokuwa makubwa, tunarudi sasa, nitafanyaje bwana? Nitaacha peke yangu mimi, nitaacha peke yangu mimi na nani? Innamal Tengenezeni udugu wenu msikitini huko. Kwa hiyo watu wanaposali pamoja hapa watengeneze udugu, wajuane majina, wasalimiane. Leo anapata jamaa yuko maskani amekaa anatafuna nyasi, macho amemtoka, alafu ukipita bila kuwasalimia, salamu za Mungu, kwani za Ibilisi hizi? Za Mungu. Lakini Mtume anasema la tabda'u alyahuda wan nasara bisalam, enyi waumini msianze wa Mayahudi na Wakristo kwa salamu. Sasa hawa watu maskani hawaswali hawa sawa sawa, tuna Mayahudi hawa, msiwaanze kusalimia tariku sala kabisa. Usimsalimie tariku sala wala usimwanze kwa salamu. Leo sisi hatujali, tusalimia tu. Toa mikono kwa mwanamke, kwa kila mtu. Ha? Kisha anakuambia nataka mkono wangu. Ah, wewe mtoto wa kike unataka nini? Yataka mkono wake, yani salamu bila mkono hapokei mpaka ukate mkono. Nataka mkono wake. Hatari. Hiyo sio imani. Na wala si wajibu mwanamume kumsalimia mwanamke. Si lazima. Wala si katika sunna. Ukiwapata wanawake wamekaa ambao si haramu kuwaoa, wapite kimya. Salimia shangazi wako, salimia mama yako, salimia bibi ya mjomba wako, basi salimia bibi yako, nyanya yako, dada yako. Ukiwaona hawa wanaweza toa mahari nikaoa, pita kimya, wala si hakuna tatizo hapo, hakuna shida shida. Ukiwaona wanawake wamekaa maskani, barabarani, au vitu vyao, pita zi kama waona. Wadhalika salama, na hiyo ndio amani yako, hiyo ndio salama yako. Na wanaume ni wale wanaotekeleza taa, wale tunaonana msikitini. Watukufu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya jambo hili la kuwahofisha manabii wake juu ya ushirikina, sara salafu salihu, wema waliotangulia walipita kwenye barabara hiyo ya mitume, na sisi tuliobakia nyuma tupite kwenye barabara hiyo ya kuepuka ushirikina. Hakuna barabara nyingine, hapo hapo. Wa haqiqatul khawf min ash-shirk, na uhakika ya kwamba sasa mwanadamu aliyekuwa Muislamu moyo wake umejaa hofu ya ushirikina. Wakati ukifika, wa haqiqatul khawf min ash-shirk, na uhakika wa khawf ya kwamba sasa nyoyo zetu zimejaa hofu ya kuogopa shirki. Sidqul iltijai ila Allah, ni ukweli wa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Salim mpaka saa 2.
Ni pale ambapo itakuwa sisi nyoyo zetu, mioyo yetu imehakikisha ukweli wa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo sasa itakuwa kweli tumekubali kuepuka ushirikina. Wal-i'timadu ilayhi, na kutegemea yeye peke yake kwa jambo yetu. Una biashara yako, mtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haiendi, soma Qur'ani ndani ya biashara yako. Basi umesibiwa na magonjwa ambayo kwamba yameshindikana kwenye vipimo, Tafuta sehemu utasaidika ya kisheria, ufanyiwe ruqya ya sheria, utakuwa sawa. Lakini ukiagizwa mishumaa, lete ngazi kavu, lete mbegu saba, hapo patoke mbio sana. Tafuta mlango, mwambie nitarudi. Tafuta sehemu sahihi ya kutatua majanga yako yaliyokusibu ya kishaitani na sihiri. Na nyie watu walikuwa shukuruni, leo sehemu mbalimbali za ruqya ziko zimefunguliwa zinaonekana. Tupo Daru Shifa, mnaifahamu, ina miaka zaidi ya 10, si ndio? Tuko na Tasnim ofisi ya Jago, tuko na Kauthar ofisi yangu pale New York. Utasaidika. Mtafute unayemkubali kwa nafsi yako, sio lazima na mimi. Una shekhe wako, una mwalimu wako, unafahamu kwamba huyu anatibu kwa tiba sahihi za kisunna, nenda kwako utasaidika. Acha kwenda kwa falaki shekhe, mara sijui unguza hivi vitambara vitatu hivi ya kushoneshonee pale, nenda katika kwenye moto kijifukizi, hata kama mavi paka jamani,